Wagonjwa wanakwenda pale, watu wetu wametoka mtaani kule kijijini kule, lugha wanayokutana nayo sio lugha rafiki kwa mtu anayeumwa ambaye anategemea aende pale aanze kupata ile hospitality ya kumpokea, aridhike kwamba ameenda kwenye huduma. Kwa hiyo huduma ya wahudumu wetu kwa hapa kama imejirekebisha sawa, kwa sababu sio lengo hilo. Taja mabilioni wakati mtu amepokewa hapa hospitalini, kama ataona thamani ya yale mabilioni hawezi kuona.
Matatizo ambayo alikuwa anasema katibu wa chama hapa Kyela yalikuwa ameshamiri, na hasa kwa manesi, na manesi walikuwa na wivu sana na wasichana waliopata mimba, maana wanaambia si ilikuwa starehe yako unakuja, yani hayo malalamiko yalikuwa ni makubwa sana. Sasa hivi wivu ule umeisha, maana sio alikuwa anafikiria alipateje mimba. Kwa hiyo sasa haya kwa sasa hivi tuko na DMO, tuko na mkuu wa wilaya, wamejitahidi sana. Haya mambo sasa hivi nikienda ziara kwa kweli yamepungua sana.
Sisi sasa kama viongozi, haya yanapojitokeza lazima kwa sasa, kwa namna Dr. Samia Suluhu Hassan alivyoshusha hizi huduma za afya, lazima tuanze kushughulika na mmoja mmoja. Kwa nini? Akija kwako mneki, mtu akasema nimejibiwa vibaya, unanyoka naye, ulijibiwa naye hospitali gani? Unanyoka naye kituo cha afya kipi? Zahanati ipi? Ili tutibu sasa ule ugonjwa wa yule mtu mmoja anayeleta hii changamoto mpaka watu wote ambao wanamkuta yeye wote wanakuwa na hoja moja. Kwa sababu inawezekana watu wote 10 wamekutana na mimi, alafu wote wanasema kule kuna lugha mbaya, kumbe wanakutana na mimi tu, lakini watu wengine wako sawa. Kwa hiyo nashauri tuwe tunanyoka nao yule mmoja mmoja ili kuweza kutibu tatizo. Kama yeye ndio tatizo, achomoke pale, watu wapate huduma.
Huu ni wimbo wa nchi hii. Sasa hivi tunaimba customer care, huduma kwa mteja. Tunataka mteja akifika kwenye kituo chetu apate huduma nzuri tangia anaingia mpaka anatoka. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie serikali imeendelea kupambana na mtu mmoja mmoja anayetuharibia huduma. Na sisi kama huduma za afya tuko tayari kupambana na yeyote anayechafua huduma zetu za afya, na hatutamvumilia mtumishi wa aina yoyote anayeharibu huduma za afya. Na tumeendelea kudili nao mmoja baada ya mwingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili tukuhakikishie, na pale RRH, hospitali ya rufaa ya mkoa, tumeanza interview feedback. Kwa hiyo mteja akimaliza huduma tunamuuliza huduma yetu ameionaje, wapi kapata changamoto. Hiyo tumeendelea kupata feedback ili na sisi tujiridhishe. Kama aliingia chumba namba 5 hakujibiwa vizuri, tudili na daktari aliyeko kwenye chumba namba 5. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hili tumelishusha kote kwenye vituo vyetu kuendelea kupata feedback sisi wenyewe, lakini kuendelea kusaidiana. Lakini niseme tu mwenyekiti, tumeanza vikao vya watumishi rasi pamoja na mimi mwenyewe tumeendelea kupita kwenye vituo vya kutolea huduma na hospitali zote za wilaya. Tunafanya vikao na watumishi kuwa na huduma njema kwa wateja, lakini kutoa huduma zile ambazo zimeelekezwa kwa kufuata miongozo, sheria na taratibu.